So nilikuwa kwa ile harakati ya kutafuta pesa za kushoot video. At long last naona Bahati ana post ngoma same same beat, ana post ngoma ya Fire ati ameimbia baba. Unacheki? Sasa ndio mimi nikaamua haiwezi.
So kabla hujaipiga chini maybe uliwahi Elewa wanangu wa nguvu wanangu badi watu ambao wanajua kazi nafanya ni amazing sana, na asante sana kwa support yenu, maana nyinyi ni watu ambao mnipiga support mpaka nimefika sehemu ambayo nimefika. Siwezi sema, siwezi choka kuwashukuru, maana hii ndio nguvu zangu wenyewe ujue. Naendelea kusupport, subscribe kwenye channel yangu angalau tuzidi kupanda pamoja. Na leo niko na mshikaji fulani ambaye ana story fulani amazing sana, story ambayo is very touching. Ni msee fulani ambaye anajituma sana, nataka niambie aseme jina lake ndio sasa kutoka hapo alafu niwaelezee tuzidi kuendelea.
Naitwa Kosiesta Kenya.
Yeah.
Kosiesta Kenya.
Kwa Siesta Kenya. Najua kitu kimoja tu kimetuleta hapa na najua kabisa kuna song fulani Bahati ametoa inaitwa Fire. Unajua hiyo kabisa, unaijua sio?
Na inao bro.
Yeah. So umeniita hapo umesema Bahati amekuwa kama amekopi vitu fulani hivi. Hebu tuelezee angalau kiundani watu wajue kwa nini tuko hapa na wewe bro.
Tuko hapa na wewe juu Bahati alichukua beats zangu.
Yeah.
Beat nilikuwa nimejengewa na King Fizo, unacheki? Siwezi sema ni beats zangu but nilikuwa nimezibuy sana ni zangu, si ndio? Nilikuwa nimeenda studio nimelipa, King Fizo ameniproduce ngoma. So nilikuwa kwa ile harakati ya kutafuta pesa za kushoot video. At long last naona Bahati ana post ngoma same same beat, ana post ngoma ya Fire ati ameimbia baba. Unacheki? Sasa ndio mimi nikaamua haiwezi.
So kabla hujaipiga chini maybe ulijaribu kufikia Bahati umuulizie bro, mbona unatumia beat zangu, ama King Fizo mwenyewe because yeye ndo producer, ukamuuliza kama mbona anatumia beat yako maybe?
Msanii mdogo kama mimi kufikia mtu kama Bahati ni nadra sana, ni ngumu. So mimi nilipigia management, kuna namba ameweka Facebook, nikapigia Bahati nikamwambia, hey bro, naona ngoma umefanya Fire, umetumia beat zangu. Unajua manager aliniambia aje? Aliniambia beat imejengwa EMB from the scratch, unacheki? Sasa mimi nikiona, nikijaribu kuimagine ati amejenga EMB na penye mimi nilienda kwa King Fizo nikalipa do, nikakaa hapo hivyo. Hiyo beat ikianza kujengwa niko na King Fizo hapo, nimemshamlipa. King Fizo ananifanyia beat. Sasa ikoaje tena ati imetokea EMB? Hakunijibu venye ilistahili bro.
So ndo kitu ambacho kilifanya uka pull down the song.
Alafu yani alinifinyia ananiambia huwezi ongea na Bahati. Hivyo ndo ananiambia kwenda kwa producer King Fizo pia ananiambia namuomba namba za Bahati.
Yeah.
Hata ukiangalia hapo WhatsApp nimejaribu kumuomba namba za Bahati.
Yeah.
Ndio huyu. Ndio namwambia nisaidie namba ya Baha please.
Oh, anauliza kwa nini?
Unacheki? Ananiambia kwa nini? Nikamwambia anijenga ka kitu bwana. Nitoke kwa hii maisha ya kuvuta mkokoteni.
Oh, naona anacheka cheka tu.
Alafu anacheka cheka tu.
Yeah. So mimi sababu umesema we ni umesema unaitwa jina gani brother?
Naitwa Kosiesta Kenya.
Kosiesta Kenya. Sasa nataka ikuwe kabisa ndo wajue hivi ni kweli Kosiesta Kenya ndo ame pull down the song ambayo ni song ambayo inaitwa Fire, song ambayo ilikuwa imetrend na nilikuwa naona imefika 1 million, 1.1 million bro, hiyo ya Bahati.
Ilikuwa 1.1. Sasa mimi na imagine hata nikiupload yangu itafika huko kweli?
Yeah. Okay, hebu ngoja niuonyeshe kabisa wajue kabisa Kosiesta Kenya is the person who pulled the song down. Cameraman, naomba uzoom hapa kidogo. Unaona? Huyu jamaa niko naye anaitwa Kosiesta Kenya na unaona unapoona hapo kwenye YouTube inasema aje cameraman?
This video is no longer available.
This video is no longer available due to the corporate claim by Kosiesta Kenya.
Kenya ya.
So bro, ni kitu ambacho kilikukera zaidi ni sababu hakukupa maybe hakukutumia kitu cha macho ama vile hakukusikiza.
Hiyo beat bro, mimi nilipatia King Fizo 6000. Sasa mimi na imagine 6,000 zangu zimepotea na navuta mkokoteni. Si hata angenirudishia pesa yangu basi alafu apatie Bahati hiyo nini. Mimi ningechukua hiyo song yangu na niende record kwa studio ingine. Lakini sasa pesa nirudishii, baada amepatia Bahati hiyo beat. Sasa mimi nafaidika vipi hapo? Na muziki unajua sasa muziki tunafanya kama biashara.
Yeah. So unavuta mkokoteni ndo upate pesa ya kurekodi wimbo na unajikimu vipi kimaisha maybe sababu unavuta mkokoteni bado studio inakuhitaji, maybe una familia inakutegemea, vitu kama hizo. Na unafanyaje mpaka una balance hizo vitu zote maybe?
Maisha ni kujipackage tu, unaelewa?
Yeah.
Unapata leo so unasema hii 100 wacha niweke 10 ya music, shilingi 10 ya music, niweke ya nyumba 50. Unajua hapa Nairobi nyumba ndo ya maana, penye unaingia pa kulala hapo. Niweke nyumba 50, nikula 50. Juu mimi mkokoteni nabeba mtungi 35 na nauza na 10 10, nikishauza inakuwa kama 350.
So nani nienda kama mkokoteni mbili ni 600, but umechoka lakini uko at least na ka 600.
Yeah, kwa kitu.
Ka 600 ni kule hiyo ingine, ni save ya nyumba, ni save ya studio. Sasa unaona studio mimi siwezi enda kutoa ngoma kila mwezi kama wasanii wengine, sina hiyo uwezo. Sasa mimi natoa step by step, nacheki step by step. Nikitoa kama hii mwezi nitaka kama nusu mwaka ndo niko nimeraise hizo pesa nifanye ngoma ingine.
So nikuulize bro, sasa hivi Bahati maybe akupigia simu akwambie bro, naomba tafadhali mimi sina makosa, ni King Fizo mwenyewe ndo alinipatia beat nikarekodi, naomba tu nitoe kwenye strike, utaweza kubali?
Si nirudishiwe pesa yangu, lakini sasa sitataka hiyo 6,000 juu hiyo pesa King Fizo amekaa nayo miezi ngapi? Lazima ikuje na interest. Hata bank inakupatianga interest.
So song yako ulipost lini maybe?
3 months ago.
3 months ago. Okay, so umesikia jamaa aliposti song yake mwenyewe alafu akawa kama Bahati amemwibia beat. Unajua tumesikiza zote na nitaweka link ya huyu jamaa hapo chini anaitwa Kosiesta Kenya, alafu angalau usikize hiyo song kama uko na hiyo song ya Bahati tena kwenye simu yako bado utasikiza usikie vile zinafanana. Hivi ni kweli zinafanana kabisa? Nataka pia nyinyi mtoe maoni kama zinafanana ama ni ile hali ya kumharibia Bahati jina, lakini na imani kabisa YouTube haiwezi toa song ya mtu YouTube kama bado hawana ile evidence. So bro, unaweza mwambiaje Bahati maybe?
Bahati yeye anipigie simu tuongee, mimi sina shida. Bahati akinipigia simu tuongee nitarudisha, lakini nikiona message ya M-Pesa hapa.
So unataka message ya M-Pesa?
6,000 zangu bro, nikiimagine vile nimesukuma hii mkokoteni. Alafu King Fizo ananiambia nienda nirekodi ngoma ingine. Na kama sasa hii ngoma ndio ingenitoa. Kama hii ndio ingenitoa. Unajua mtu juangi ngoma inakutoa ni gani?
Yeah.
Maybe ingekuwa ni hii. Ndio hata Bahati amependa hiyo beat yangu ndo akaitisha hiyo beat.
Yeah.
Sasa hii mimi niko na imani hii ndio ingenitoa.
So ana manoti bado ulikuwa umeifanyia video ama ndo ulikuwa kwenye harakati maybe?
Nilikuwa kwa harakati juu sikuwa na pesa. Nilikuwa na changa do.
Okay, nani huwa anakufanyia maybe video vitu kama hizo?
Video mimi hufanya na maproducer tofauti. Hii last nimefanya na West Peace. Ile ingine nimefanya na West Peace Chuchuma. Unajua mimi ngoma mimi hufanya after nimechukua mamiezi juu natafuta pesa. Nimefanya na Katabira. Sasa Katabira ndio ilifanya nifanye hii ngoma ya Demnoti, unacheki? Alafu kuna ingine inaitwa Manzi Radio nilifanywa na Johnson Silva. Na Johnson Silva hata hakuniitisha do bro.
Oh, Jones.
Yeye alinifanyia tu akasema hii ngoma imekaa sana. Nilirekodi 2015 Grandpa. 2015 inaitwa Manzi Radio. Mpaka King nani Johnson akaona hii ngoma imekaa sana, acha nikufanyie.
So,
Akaniambia we tafuta place tufanye. Si nilitafuta place nikatafuta malukiasi hapo nikafanya. Ngoma silitoka na nikali.
So Johnson Silva ni mtu ambaye anapenda kusaidia. Maze, big up sana Johnson Silva because kazi ambayo unafanya ni amazing sana because una moyo wa kusaidia. Ndio maana umemsaidia kabisa ukampiga video, unasema anasikia anasema ulimpiga video safi kabisa.
Juu hata hii ngoma niki upload tu hivi YouTube, Johnson Silva alikuwa mtu wa kwanza kuona na akaishare. Niko na evidence, hiyo beat ni yangu. Hata kama ni King Fizo ndio alifanya, nilishanunua hiyo beat, ni yangu.
Yeah. So
Juu huwezi niambia unaweza nunua kitu alafu mtu aseme tena nataka hiyo kitu. Wewe unaweza nunua kama hii simu nilibuy. Utakuja tena after umeuzia mtu nipatie hiyo simu. So unamrudishia pesa exchange rate ama ehe.
Yeah. So ndo nakuuliza unataka pesa ngapi ndio maybe uweze kurudisha hiyo song ya Fire ya Bahati featuring Raila YouTube maybe?
Bahati sio mgeni kwa YouTube, anajua price. Anajua fine ni do ngapi. Anajua. Sasa yeye anipigie simu tutaongea, hatuwezi kosana.
Yeah, nadhani
Na Bahati hata akikubali kunifanyia ngoma ingine EMB siwezi kataa juu hata nipush.
yeah. So maybe asema akupi pesa akufanyie song maybe EMB, utakubali?
Si ni fine. Lakini sio King Fizo tena nifanyie ngoma alafu tena atauza venye ameuza hii beat.
Okay, nadhani watu wamesikia vile ilivyo. Jamaa anaitwa Kosiesta Kenya aliweza kurekodi song kwa King Fizo mwenyewe, King Fizo akawa kama amepatiana beat yake. Nadhani ujumbe umeipata, na tafadhali enda kwenye channel yake subscribe, na enda kwenye channel ya Bahati pia uangalie kama kuna hiyo link, utaweza angalia kuwa hiyo song iko pull down na jamaa anaitwa Kosiesta Kenya. Ni kitu ambacho sio kiki, sio nini, ni kitu ambacho ni Kosiesta Kenya.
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 Hiyo.
Si kitu ambacho sio kiki, ni kitu ambacho kiko Kosiesta Kenya ali pull down nini.
Bro, hiyo kitu iko bana. Mimi sitaki kung'ang'ana na hii kazi daily. Nataka music initoe na sasa itanitoaje kama wao wakubwa wananifinyia chini bado wanishike mkono. Si hata siku Bahati alikuwa anaenda kurekodi angeniambia, "Eh, Kosiesta, Bahati ndio anataka kurekodi beat yako."
Yeah, sure bro.
Sasa ningepiga maselfie na Bahati hapo, at least nijichoche choche ni post YouTube. Hata angefanya hii sasa hii beat mimi singekuwa na worry. As in sasa nimeona tuko friend. Mimi ningefurahia tu job mzuri ama appreciate kazi yangu. Lakini sasa yeye amechukua mabeat, hata kama King Fizo ndio alijenga na mimi nishalipa hiyo beat ni yangu, nimesha record na ngoja kufanya video. Hiyo inamaanisha hiyo ngoma yangu ashazika.
Yeah, sure. So hiyo ni song ambayo ni ya campaign anthem. Kama unajua ni campaign anthem ya Raila Amolo Odinga. So
Ndio hivyo bro, na mimi hakuna kitu napata. Unataka kuniambia Bahati anatengeneza pesa ngapi kwa hiyo beat sai?
Naelewa bro. So
Anatengeneza pesa mingi sana. Unataka kuniambia baba Rao mwenyewe anamuimba hapo, amemjenga do ngapi? Si amemjenga? Sasa yeye afaidike, si watu wa tabaka la chini tuendelee hapo kuzikwa.
Sasa unajua habari ishafika bro, na nashukuru sana kwa kushare kitu ambacho wengi maybe wako wanajua, at least wakienda kuwatch kwenye channel ya Lamonike TV watazidi kuona kitu ambacho kinaendelea hapa chini. Na asante sana bro kwa muda wako, na nadhani ujumbe umemfikia Bahati na Bahati atafanya kweli, kama anaweza atakufikishia ujumbe. Na ngoja nifunge funge hivi alafu asante sana kwa support yenu wadau, na asante sana sababu mna roho nzuri ya kunisupport hata kama mimi bado mnyonge ujue. Anyway, nyuma ya kamera Mtumbadi, nikizungumzia Mtumbadi jua ni John Cena Silva. John Cena Silva Mtumbadi kabisa. Enda pia kwenye channel yake subscribe, angalau tuzidi kupanda pamoja mse brr.